Yes bana, mambo vipi kakawa? Kama unavyoona tupo maeneo ya uwanjani wa D1 hapa kwetu kambini Nyarugusu. Ikumbukwe leo ni tarehe 6, sikukuu ya mazingira kama tunavyojua duniani kote. Leo bana, hafla hii ikafanyika maeneo ya uwanjani wa D1. Kama jinsi unavyoona ni wachezaji wa kutoka kambini Nyarugusu na wachezaji kutoka vijiji jirani na kambi ya wakimbizi iliyopo hapa. Yani in short ni selection ya kambini na selection kutoka vijiji jirani ya kambi hii ambavyo kwa sasa hivi ndio tunasubiri vichezeke. Kwa sasa hivi ni mchezo ambao unavutia watu wengi kama jinsi unavyoona watu wamezingira maeneo mbalimbali na waheshimiwa wako kule juu. Tuwe tayari kwa mchezo. Mchezo ndo huyo hapa unataka uanze. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men and that's the world wide one, that's my name. See you at the top. Yes, ndani ya dakika moja penalty imeshapatikana ndani.
Katika bana, wakimbizi wameweza kujichukulia goli moja ndani ya dakika moja. Kama jinsi unavyoona ni full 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 story. Furaha sana, furaha sana kwa wakimbizi, au sio?
Sasa popote pale goli moja tayari, dakika ya kwanza tu ya mchezo ananufaika timu ya Combine kutoka Nyarugusu.
Bana, ni furaha kubwa sana kwa wachezaji wa Nyarugusu kama jinsi unavyoona. Bana, tunasubiri wa
Weka kapumbu katikati ya uwanja kusalimu amri. Mmeanza sisi lakini tunarudi mchezo tayari. Eliud anaweka katikati pale. Cheza kwake jezi nambari 8 Lipo. Weka kwa Justin, tafuta pembeni pale kumtafuta Mage. Cheza katikati pale Chifu, goli ya 14 baba mzazi. Cheza vizuri mzaliwa Mbarara.
Nafasi ya kibendera kupita.
Cheza jaribu kucheza pasi imeenda ndivyo sivyo kwenye bench. Na ni Asende Echapoba. Mchezaji ambaye alikuwa chini alikuwa si Andrew, alikuwa ni mchezaji Mage. Mage cheza katikati kule, Chifu anazuia vizuri sana ile. Dobenga machine relax kweli na kabumbu, toa jazi kule. Cheza tayari wamekutana. Cheza ndivyo sivyo best. Mali imezama nje. Cheza vizuri Asensio anapoteza kabumbu ile. Weka sifuri kabisa kucheza na Mustafa.
Pata huyu ndo kwa hapa na maraji huyo.
Mustafa na Mikalos. Ficha mali ile vizuri ni Mustafa, cheza sifuri kabisa kwa goalkeeper Arnold anaucheza mbali huku.
Jamaa tulie.
Cheza super de Winge, super maestro. Cheza tena best. Anauzuia vizuri Justin, anawajua vizuri wachezaji wa kambi ya wakimbizi. Anacheza Mage, Chifu anautoa. Anakuja Mikalos, mfungaji wa pao, weka kule kumtafuta mchezaji wa timu ya SAP Andre. Anajaribu kupiga chenga lakini anakataa mashambulizi Mage, na imekuwa ni mali imelea nje, imekuwa ni kurusha tayari kwa faida 5 mgongoni ambaye ni Eliud, imekuwa ni kurusha tena kwa faida ya timu
huyu jamaa kwa wapi? Hakuzungumziwa kambini tu.
Kama juu ya
ya Congolese ama Burundian Combine.
Angekuwa anataja jezi basi.
Cheza Amani, cheza Lubenga katikati pale. Amerusha ndivyo sivyo, amerusha akiwa tayari yupo uwanjani na ile ni foul tayari ile. Anachukua jezi nambari 2 mgongoni ambaye ni Mage, anaambiwa na refa kwamba umeiba takriban ya miguu mitano hivi. Mwezi hautakiwi, lakini wachezaji pia wanakuwa sio waaminifu zaidi. Mage cheza katikati kumtafuta jezi nambari 13 ambaye ni Mboni, anapoteza kabumbu ile. Cheza vizuri Eliud The Wing anaweka katikati pale. Jezi nambari 9 mgongoni Filipo anazuia vizuri. Cheza katikati kumtafuta Justin, combination nzuri sana. Justin anacheza kwa Filipo, Filipo anapita, weka katikati Justin, cheza pale kumtafuta jezi nambari 12, offside. Alikuwa tayari ameotea offside. Pa Dennis Ekela, Ghetto Boys hii. Dennis anaweka katikati kumtafuta Andrew. Andrew anacheza sifuri kabisa kwa Mwami Lubenga. Lubenga anacheza kumtafuta The Winge. The Winge anainua pale kumtafuta Mikalos, hatari kwenye lango ya Combine kutoka nje. Mikalos mwaga katikati pale. Cheza vizuri sana beki. Anaifanya tackling ya maana Eliud, na imekuwa ni kona ile kwa faida ya Combine ya wakimbizi. Kabumbu imeanza kwa spidi kweli kweli. Kumbuka hii ni final na zawadi zitakuwepo kwa washindi. Kona ya kwanza kabisa ya mchezo wanapata Combine ya wakimbizi wa Nyarugusu, unaweza kuita Nyarugusu Refugee
Ziko kule.
Zile mbuzi mbili.
Combine. Mikalos nahodha wa timu ya Alliance, pandisha kona katikati kule,
Atapata. Atapata mbuzi.
Anakuwa sawa sawa.
cheza pale Malenga, anaondoa Mustafa. Mali ipo kwenye umiliki wa timu ya Combine ya wakimbizi. Cheza vizuri sana wa Filipo, Super Maestro Dennis Ekela jaribu kumwekea The Wing, lakini mali imeelea nje. Filipo anachukua, anamwambia Nestor kwamba anza cheza kwa Filipo, cheza katikati pale, The Wing anakataa, weka katikati kumtafuta Mikalos, cheza vizuri na mzaliwa, combination moja ya maana, Baraka Musa dhidi ya Alliance, Magamati katikati kule, cheza ndivyo sivyo, kona again, kona tena ile
Mpira utulie.
kweli, lakini unaweza ukajiuliza kuna wachezaji ambao tuliwaona jana wakiwa kwenye mechi za ligi ya Kasako TV Cup, lakini wanakiwasha kweli kweli, wana pumzi za hatari hawa jamaa. Kona tena, jezi nambari 11 Lopenga anacheza katikati, cheza tena, anauondoa Mustafa. Kabumbu ipo kwenye pira Lobenga. Lobenga anacheza kumtafuta mzee wa mabrichi huyu The Winge, weka katikati The Winge kumtafuta Mikalos, cheza Mustafa, mali imezama nje na imekuwa kurusha tayari kwa faida ya timu ya Combine.
Huyu jamaa kwa hakuwa sema majina yake.
Anachukua tena mchezaji wa kati wa timu ya Alliance ambaye ni Super Maestro The Wing, moja kati ya mabeki hatari sana.
Ba huko ndo kwenye anajua.
Cheza kwa Asensio na level kidogo sifuri. Cheza tena The Wing kwa Asensio. Asensio na mali ile. Cheza kumtafuta Malenga lakini kabumbu imetoka nje.
Tukiwa tunaendelea, kumbuka matokeo ni 1-0 kwa faida ya Combine wakimbizi. Anaanza tayari ambaye ni Hano, akicheza ndivyo sivyo. Picha mari jezi nambari 12 mgongoni, cheza kabumbu ile, anaucheza best, anacheza kwa Nestori. Nestori anaweka katikati, cheza Dennis, jezi nambari 8 Lipo, cheza kwa Justin. Justin cheza kwa Lipo, anapoteza mali, kodi ya 14 inacheza, anacheza tayari Mustafa tena juu kweli kweli. Benton Debonana anacheza na Justin Filipo tena nyuma chini ya Combine ya Nyarugusu.
Huyu jamaa huyu angepila sawa.
Filipo off target.
Akisha tiaga.
Kwa ni jaribio nzuri, lakini kabumbu ilikuwa kwenye engo kweli kweli, anastahili labda kutoa pesa kuhakikisha anatafuta wachezaji kama vile Justin ambaye yupo tayari kwenye box. Kipa Richard huyu wa timu ya Miracle anaupanga chini kwa ajili ya kuanza tayari.
Wanajuana.
Richard cheza kumtafuta Dewinge, tulia kweli kweli, anaambiwa na kocha tulia, cheza sifuri kumtafuta Lubenga na kanda kabumbu ile anapoteza, anacheza ndivyo sivyo, best na ya qualify ya kuelekea upande wa Combine Tanzania.
Kale kajamaa kachokaji kale. Kale kalubenga.
Benton cheza kwa mchezaji Lubenga, anaweka katikati kumtafuta mzaliwa ambaye ni mzaliwa na mkanda anakubali ile, poteza mali ile.
Yote kaona huko, yote shindwa kuelewa namba yake ni ipi.
Nestori amechukua kabumbu na amecheza ndivyo sivyo na mzaliwa. Ameanza tayari kwa Eliud. Cheza ndivyo sivyo, chukua kabumbu mzaliwa. Mali imepotea ile. Chukua jezi nambari 12 ambaye ni Boni. Weka katikati kumtafuta Justin. Justin anapatana na Benton Super Maestro. Moja kati ya electric offense Benton. Cheza kwa Dewinga, anaweka katikati kumtafuta Mekanus. Ingia kwenye box tayari Mekanus. Cheza ndivyo sivyo. Mustafa, refa anasema there is no foul. Just be up so we continue with the ball. Cheza vizuri sana Mustafa. Weka katikati, cheza tena kwa jezi nambari 6 ambaye ni Best. Poteza kabumbu ile. Anachukua jezi nambari 8 Asensio. Timu ya Pele Simba, Asensio na kabumbu ile. Anaingia kwenye box. Cheza ndivyo sivyo. Jezi nambari 2 mchezaji kutoka timu ya S2, mabingwa tetezi wa GRS Cup. Amecheza ndivyo sivyo, ilikuwa ni kabumbu ya kutulia tu na kuweza kuweka kunako, ni goal kick.
Jamaa kinakuwa
Kabumbu ya kuanzishwa kabisa na golikipa Arnold.
chocho hiki kwa
Hatuna data sana za wachezaji wa Combine kutoka nje. Arnold Sara ameanza kwa Mustafa. Mustafa cheza katikati pale, weka kwa jezi nambari 13 ambaye ni Mbole, anapoteza kabumbu ile. Lubenga anacheza na Chifu, Chifu anaucheza juu kule kumtafuta Andre, tena anajaribu kuzuia, yuko na Mage, cheza ndivyo sivyo. Chukua golikipa Arnold tena. Arnold cheza juu.
Hii mipira iko deni.
Dennis anakosa kabumbu. Justin Dennis tena ameucheza. Mali imezama nje na ni 42. Weka katikati pale Alice. Cheza Philip. Tawinga anaokoa kona ile. Filipo alikuwa anauweka kubaya ambako hata beki akicheza ndivyo sivyo anaweza akajifunga pale, na Gold amemwambia I'm alive, na kabla
Mechi ya Young Boys na Mirage ndo nilipendaga.
Nika kwa tante kitu kwenda kuingia shoot go.
sijasinzia auaga naanza kuamka nikitaka kusinzia, na ile ni kona ile. Rekodi tutaangalia itakuwaje, itabaki pale pale aidha watavunja
Mirage ilifanya vibaya kujigawa.
Kulipiwa goli ile mechi na nikona mpaka goli.
rekodi Combine kutoka nje. Hakujawahi kutokea Combine nje ya kambi na kupata ubingwa kwenye dhidi ya Combine ya hapa kambini. Hata timu za Alliance kama nilivyowaambia mwanzoni zilikuja hapa na mechi ikawa ni bila bila, na wale ni watu ambao wanasoma mpira mpaka kwenye upao. Kona ile kwa faida ya Combine kutoka vijiji vya nje. Sasa ni Makere Center, cheza kona katikati kule, cheza ndivyo sivyo, ni story na imekuwa ni goal kick. Richard golikipa anaupanga chini tena, mita 5 ile, anaanza kumtafuta Dennis. Dennis cheza katikati, cheza Nestori De Winge, cheza kwa Benton, golikipa Richard anajaribu kudaka lakini akaona yupo nje ya box na ameweza stari kwa Dieudonne Benton. Cheza katikati vizuri kumtafuta Lubenga. Lubenga anacheza na De Winge. De Winge anaweka katikati kwa mzaliwa, tukimbie brother Asensio, kama anadanganya hivi mali na kubali ile. Mmoja kati ya wachezaji hatari sana kutoka timu ya ABE. Asensio anaingia katikati kwenye box. Cheza vizuri kumtafuta Lubenga. Chifu anaukanda tu pale. Asensio tena eba kwa mzazi. Cheza vizuri sana.
Asensio Lubenga poteza mali ile Filipo kataa mashambulizi Chief Kiumbe Nestori jezi nambari 11 mgongoni anaukanda kumtafuta mchezaji jezi nambari 6 ambaye ni Best. Best anajaribu kucheza lakini anakutana na naoza kode ya 14, password ya hatari sana Chief Kiumbe, na mali imezama nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Combine kutoka Makere. Amejaribu kumpuchi, anaanza Nestori. Nestori anaupanga mpira hapa. Kumbuka tunacheza kipindi cha kwanza na matokeo ni 1-0 kwa faida ya Combine ya Nyarugusu ambao ni wakimbizi hawa wanacheza na wananchi. Cheza Nestori katikati kule, mzaliwa anakataa. Mikalos cheza vizuri sana Eliud kwa Mustafa, anarudisha tena Dewinge, una kichwa uchezi brother, cheza vizuri katikati ya uwanja. Elipo Justin cheza kwa Filipo na kataa, weka katikati pale Dennis Ekela, cheza tena Mustafa, cheza Justin, weka katikati kumtafuta jezi nambari 6 Best, anacheza na Filipo, Filipo anacheza na Mage, Mage anajaribu kucheza lakini anaucheza tayari jezi nambari 12 ambaye ni mchezaji Aman. Cheza Mekalos, anaweka kwa Asensio, Asensio baba mzazi anapoteza kabumbu ile. Cheza Mustafa, cheza Dennis Ekela, alikuwa tayari yupo offside Filipo. Pesi kutoka kwa mchezaji Mage ambaye ni jezi nambari 2, anamwambia mpira arudisha baba, brother usije ukaiba. Yes. Rudisha kabumbu pale Dennis Ekela, beki huyu wakati wa timu ya Ghetto Boys ambaye inamilikiwa na kocha wa Combine ya wakimbizi, kocha Makochale, kocha msomi. Cheza kwa Andrew Andre kutoka S ya pili, mwaga maji katikati, mzaliwa cheza ndivyo sivyo, mzaliwa alijaribu kuua lakini ikawa ni off target. Moja kati ya nafasi ambazo ilikuwa za wazi kweli kweli. Lakini Kibendera Oprey alikuwa tayari amesema Andrew kwa umejenga banda wakati ukipokea kabumbu kutoka kwa Dennis Ekela, na ile itakuwa ni offside. Lakini kwa tayari amecheza ndivyo sivyo mzaliwa, baada ya kutaka kuwa wakati Mikaus alikuwa face to face kabisa, assist ile half goal. Golikipa Amos anaanza katikati, cheza vizuri Lipo, cheza Dennis Chifu anakutana na Justin, huyu ni mwili nyumba huyu Benson Dedone, cheza katikati kumtafuta Asensio, anakataa tayari Mboni Chief tena Dewinge, weka katikati, cheza ndivyo sivyo, cheza nambari 8 Lipo, weka kule Dennis Ekela anajaribu kupiga nje, amepumua, cheza Dennis Ekela, chukua Mage, cheza juu kwa kweli, cheza Filipo anaucheza Amani, Dennis mcheza katikati, anao tayari jezi nambari 6 ambaye ni Best. Cheza Filipo anacheza kwa jezi nambari 12 lakini amecheza ndivyo sivyo Filipo na Dennis Ekela ambaye foul free kick na anachukua tayari mchezaji wa timu hii ya Hodari, lakini mchezaji wa zamani wa timu ya Miracle jezi nambari 9 mgongoni ambaye ni Philip kwa ajili ya kupiga free kick. Anamwachia jezi nambari 8 Lipo, ni jezi nambari 6 ambaye ni Best, lakini pia anasimama Mage.
Mwenyewe nikwambia nikimbia hapa kisanja.
Tayari refari ameamuru cheza mpira nje, mpira ambao hauna madhara zaidi. Ukiangalia the way alivyokuwa amejipanga na alivyocheza mpira ule ni tofauti zaidi. Ukipata free kick kama na hizi brother, ni moja kati ya nafasi ambazo mashabiki wanakuwa wana imani zaidi ya kucheza mpira wenye faida. Benton cheza kwa Ewinge, anacheza tayari jezi nambari 13 anaweka kwenye box, cheza Dennis Sekela kona. Wanapata kona, walikuwa wanajaribu kupress kweli kweli. Tafuta Mboni, cheza Justin anapoteza kabumbu ile. Benson Diego anaweka katikati kwa Chifu, kodi ya 14 Lobinga mashine anaweka kati pale Nestori, cheza kwa Mustafa, cheza The Winge, jezi nambari 8 Lipo, weka katikati pale mzaliwa, zuia kabumbu ile, cheza kwa Chifu, kodi ya 14 weka kumtafuta mzaliwa, lakini amepana uwanja, imekuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya nje.
Na huyo ndo anataka kutoa goli huyo.
Ni timu ya Makere hii, ni Combine kutoka Makere Nestor.
Vipi?
Rusha jaribu kumtafuta
Mwanangu.
Mboni.
Sogea huko shehe.
Amecheza ndipo sivyo Dewinga, imekuwa ni free kick ya kuelekea upande wa Combine ya Nyarugusu.
Na mimi nakusubiri. Tuko pamoja. Na mimi nipo, si nilikwambia sehemu napochoma nyama. Njoo ukule, wewe unanifuata pale.
Acheza Nestori katikati ya uwanja.
Sikimbii.
Teddy Super Maestro Ekela anarudisha.
Ni pale pale nifahamu. Na nyumbani za muoneshe.
Jaribu kuzuia Kabumbu anapoteza Dewinge.
Ile mechi itakuwa mkali. Ile ni finali.
Cheza mzaliwa anaondoka na mali ile. Cheza vizuri sana.
Ile Mirake na kama finali. Ile ni finali, Mirake na Biromo.
Mchezaji Boni weka katikati kule.
Haya
Kabumbu inaenda ndivyo
Ile ni finali wewe.
Miraka sio Miraka naijua.
sivyo. Weka katikati Filipo offside.
Ile itakuja kama finali.
Imeshakuwa Miraka sita.
Kwa offside na itakuwa ni offside ya tatu.
Nasikia Miraka sasa hivi ishakuwa ni sita.
Wanashika Combine kutoka nje ya kambi na
Hao
bado Mkimbizi na offside moja pekee.
Iko chini.
Mustafa anarudisha kama ulivyokuja. Tennis Ekela tena, huna kichwa uchezi brother, cheza Nestori, weka katikati Benson anapishana na gari la mshahara na
Walifanya vizuri. Sio usichukue wa Kongo kila siku. Kila siku wachukuaji wa Kongo.
Hao ni wa wapi hao?
anamwambia Richard chukua mali hiyo.
Makere.
Richard Chale anaanza na Dennis, lakini yuko kwenye adha mbaya.
Makere amekuja kutuchanganya
Cheza tena kwa Richard. Richard cheza kwa Benson Dieudonné, pitisha kwa Dewinge, Dewinge anacheza
Kwanza tuangalie wachezaji wa Miraki wako bench. Tuangalie.
hakuna hata benchi.
nje na itakuwa ni mali ya
Hakuna hata bench.
Hata kuna hata mmoja.
kurushwa kwa faida ya Combine kutoka nje. Nestori
Bench ipo.
Uko mmoja.
chukua
Kuna Pogba pale.
Na mwingine nani?
Nesto cheza kwa Alois,
Yeye mwenyewe.
Mmoja tu.
Mmoja tu, Rogo Bato.
anacheza kwa Mboni Dewinge, chukua mali ile.
Peke yake.
Jezi nambari 6 ambaye ni Best, kama anadanganya hivi anakubali, weka mali katikati kule.
Hata akiumia kipa. Ndio hapo sasa.
Dennis Ekela tena anaweka katikati, yupo tayari lipo weka katikati, anapoteza Andrew, weka kumtafuta Asensio.
Jamaa lakini Asensio yako hiyo.
Asensio tayari bana alipika lile, moja kati ya wachezaji hatari sana.
Kimbiza mtu.
Asensio weka katikati pale kumtafuta Amani.
Alikuwa anakimbia.
Ile inaitwa nyoko zile, cheza pembeni, lakini ni moja kati ya pesi ambazo ilitakiwa azirudishe katikati pale kwa ajili ya
Angerudisha hivi.
Nataka
kumtafuta Mikalos na mzaliwa Kipango tena ameweka mita 6, cheza katikati, arudisha tena Amani, cheza ndipo cheza Mustafa Asensio anaweka kifuani vizuri, Chifu cheza sifuri kabisa kumtafuta Amani.
Sawa. Mimi nafanya zombi. Kwa zangu diploma wewe uende.
Amani anamwaga maji katikati kumtafuta Mikalos, cheza tayari Mustafa, bendera kipo juu na amecheza ndivyo sivyo Mikalos.
Mzaliwa
Ile Mustafa
Tunashuti tukimaliza tunaondoka. Boazi atakuwa shafika.
Benson kichwa cha dhahabu, cheza Robert Mikalos, cheza kwa Andrew,
Boazi nafikiri atakuja sasa hivi. Boazi aje.
kipa makini, kipa makini wachie.
Twende kumita.
Zuia mchezaji na golikipa Hakudelay amecheza moja Wingi anajaribu kucheza Justin, lakini anaomba uwanja uongezwe.
Tupate hela kamili. Nataka mpate hela nyie.
Justin anaomba kwa shirikisho uwanja uongezwe brother. Anajaribu ku Alois Mboni na Kaumbu kaenda ndivyo sivyo. Dewinge
Kuna kipa bora kule.
amechezea tayari madhambi Lubenga naye cheza nambari 6 ambaye ni
Lakini sasa kwa kudaka kwake.
Nani? Yule ndio apendezi kweli.
Ila sasa ule.
Yule pala hakuna mwingine.
Golikipa
Makere nzima.
Golikipa anajua sana. Huyu golikipa.
Yaani yule pale anajua kudaka dunia sasa. Kwenye penalty sasa.
Jamaa anajua kudaka.
Faru.
Jezi nambari 10 Nestor.
Faru. Kekeni.
Anaanza Nestor, cheza katikati, anaucheza vizuri Philip Benson ndiye anaye baba mzazi, weka katikati Chief Kiumbe anacheza na relax kweli kweli, Lopinga kama anamkataa hivi, weka katikati tena kwa Chief Kiumbe, baba mzazi, mali nakubali ile, cheza Dewinge
Chifu. Bana mwache masiara Benzaka ya jina mbili.
cheza Mustafa Chief Kiumbe tena, baba mzazi, kifua cha cheza vizuri sana, Lubenga.
Napata bora. Gode.
Lubenga anapiga pesi nyanya imekuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya Combine.
Hata chini mwekee chini hivi.
Anachukua Nestori, cheza the wing tena Mikalos.
No offside hapo. Wow!
This is the position that Ipo ameweka pesa sina kwenda
Eti yule jamaa alikuwa offside. Kubera ujya muhungu yarahagaze yaratumberanye na ujya.
cheza katikati kule,
Mzaliwa.
anaitoa tena the wing Justin amecheza ndivyo sivyo, ni Chelsea na uanza tayari
Hasa kaende wingi afadhali apige kiatu. Kukosa. Hapa
Mage!
Filipo Nestor anacheza katikati vizuri kwa Mboni, cheza tena kwa Nestori, jaribu kupiga chenga akimika
Hii winga hii.
Baba.
chenga
Mzaliwa anakufa, mzaliwa anakufa.
cheza kwa utulivu hali ya juu, weka katikati, mzaliwa anakataa mashambulizi.
Wanakufa
Filipo anaweka kifuani,
Nimesa.
cheza vizuri Lupenga Shaban, weka kwa Mikalos Mustafa, cheza vizuri Mustafa kwa Nestori.
Kanikoroga sasa. Mistakes.
Nestori anacheza katikati, cheza vizuri sana, cheza na Kimboni, cheza kumtafuta jezi nambari 6 mgongoni ambaye ni Best.
Kaniwaga.
Best anajaribu kuficha mali Kule na mwaga maji katikati kule.
Kwa golikipa
Benton Dieudonne Dennis Ekela.
Wawa! Hamna kitu. Ule golikipa namwaminiaga sana.
Jaribu kucheza ile. Cheza vizuri Aman.
Hapa tuna kipa, hapa tunakuwa na kipa hapa.
Anaondoa jahazi katikati.
Miracle hapo eh.
Cheza Nestori.
Yaani hapo siwezi kadanganya.
Cheza Chief Kiumbe. Asensio.
Miracle hapo wanakuwa na kipa mzuri.
Cheza ndivyo sivyo. Mage.
Eh, ule tunaga papara naye tunamjua.
Kabumbu imetoka golikipa Richard. Richard Richard.
Ule tutampeleka Mwinamba Murugamba huko. Taifa Burundi.
Munga Andrew amempushi Mage na tafsiri ya komite 2014.
Sema Hapa ni kwa
Sasa Hata
hata wadea hata mmoja sio hakuna hata vilombea hakuna hata huyu.
Wadea kuna wabirombea kuna.
nje cheza ndivyo sivyo kona ile.
Sasa walifanya vizuri. Walifanya vizuri sana.
Waliacha ule namba 10 birombea.
Mani kutoka Ghetto Boys amepembeza na kucheza nje.
Walifanya vizuri. Na waache.
Mmoja kati ya wachezaji ukimwachia moja kama anaweza akakainukisha muda wote, anaweza akakinukisha.
Si walifungwa, si walifungwaga finali, waache. Hapa nataka tusie
Lubenga Shabani usimpushi jezi nambari 12 ambaye ni Amos.
tuko juu aje. Amacheza hapa.
Lazima ucheze, lakini usimpushi mchezaji yeyote.
Kwa hiyo makini na watoto.
Watoto walikunyang'anya kombe si kwa kubwa.
Watoto. Kwani kombe ngapi ndio? Kwani wengine wachukuaje?
Kona
Ereni, Madrid wachukua Champions League, lakini wanyang'anyiwaje?
kweli kwa nje ina press na inatafuta kweli matokeo kwa udi na uvumba magoli matayari kwa
Sasa ila tunajua kama Madrid ndio Champions League inakuja. Kwa hiyo msha Ashanyang'anywa kama tatu.
Naweka simu yangu. Champions League ma Barca shamnyanga.
Acheza Champions League kama
nambari 8
18 19 Madrid.
Nani? Zenye yako nazo na Kenzo.
Zile zingine kama tatu ashanyang'anywa.
Kunyang'anya. Fine, hajawahi kunyang'anywa Champions League. Ah, alikuwa anataka afunge mwenyewe. Weka hapa hivi.
Mimi nikupe na mic.
Boasa akija mnakuwa na kazi.
Halo kijana.
If yourself in the cheza tena Mboni, weka katikati kwa Dennis Ekela, anaweka kwa Richard Mali
Haya, mimi naenda, njoo sasa huku.
Hamisi Boya.
relax kwa kweli kwenye mikono ya golikipa Richard.
Boya aje kwanza bwana niongee.
Naone.
Moja kati ya nafasi ambazo zilikuwa real opportunities
Anakuja basi.
Mpaka sasa hata jina yake.
kabisa ambazo zitatokea kwenye mchezo huu. Mwanzo tayari Filipo anaficha mali
Kenya Mkenya shida ni
Oya.
na Chief Kiumbe jaribu kucheza lakini anacheza ndivyo sivyo, inakuwa ni icheza foul.
Nje kwanza.
Chief Kiumbe na Filipo anakuwa free kick ya kuelekea upande wa timu ya nyumbani.
Uko nyuma nje.
bule wako Michael kuja nabo.
Kaa nyuma namba 10 wewe. Kaa nyuma namba 10.
Kweli kweli kusema opportunity ambayo imefanya mchezo kabisa
Kwanza wewe ni mpira mkavu. Saidi wewe na urefu wako utaonekaje mbele?
ya Combine kutoka
Saidi kwa tinga bana.
kati cheza Lubenga Shaban kona again, pata kona tena Combine kutoka
Hapa hapa namtaka yani.
Wewe tulia wewe Mkenya nini?
Umekuja na nini na
Sisi ya wapi? Pia nimkimbie Boazi, kuna sehemu nataka niende.
Yuko wapi boss? Yuko wapi?
Si, kuna sehemu eti ameenda.
Yuko wapi?
Kuna sehemu ameenda.
Sivyo picha mali ile Mboni kutana na Lubenga
Ambao nataka kumkimbia.
Nina mambo mengi.
Shaban Mboni
Eh?
Nipo busy, nipo busy.
jaribu kupita cheza ndivyo sivyo Lubenga
Eh, pambana.
Nipo busy, nilikuwa nataka niende.
Shaban
Kwa hiyo siendi
ya kuelekea upande wa Combine kutoka nje na mchezaji nambari 6 ambaye ni
Yuko wapi?
Refari komiti akimwambia kabumbu ianze hapa.
Sawa.
Boazi, umeacha wapi gari?
Choka vibaya.
Umeachaje kwako?
Tuangalie kwanza hiyo nani.
Angalia huko.
Free
Hakuna kwa mtu.
Hapa tuna kipa. Hapa tunakikosa hii. Eh.
amecheza ndivyo sivyo na Philip, huwezi kumgusa golikipa brother kwenye box. Ile ni nafasi hatari sana ile, na ni ploti kweli kweli.
Hapa tunakuwa na kipa, hapa tunaga uoga.
Saidia kwanza hapa. Huja
Na tayari golikipa Richard amecheza kwa Dieudonne Benton.
Vanessa kanyesha na yeye.
Benton anaweka katikati ya uwanja. Cheza Mustafa Nicholas, weka kutafuta Asensio.
ona kala hiyo.
Mustafa mrefu kweli kweli. Asensio anatafuta mpira kwa Tochi Mchala. Mustafa tena moja kati ya mabeki wazuri.
Afadhali kwanza yeye awe.
Justin cheza kwa kichwa kwa hatari.
Unaona
Jaribu kucheza Mboni, Mboni na Kapombe. Pika chenga Chief Kiumbe Msage. Weka kumtafuta mchezaji nambari 12 ambaye Alois amepana uwanja na Super Amani cheza katikati, dakika 30 za Combine kutoka nje ya kambi tayari, kabumbu linaanza. Nestor anacheza katikati pale kumtafuta Naoza Justin, weka mali kule kumtafuta Alois, lakini kabumbu limezama nje na limekuwa ni la kurushwa tayari kwa faida ya timu ya Ghetto Boys.
Niko hapa tena angalau mpira.
Amani cheza kwa Andrew, kabumbu linaishi nje, mali inakuwa ni tena ya kurusha kwa faida ya Combine kutoka nje. Alois jezi nambari 10 na Nestori jezi nambari 11 anacheza kwa Justin. Justin ametoka nao nje na imekuwa tena ya kurushwa kwa faida ya Combine kutoka nyumbani. Chief Kiumbe kwa Asensio. Asensio anamwachia tena Chief ana level katikati pale, jaribu kumtafuta Mikalus, lakini goalkeeper Arnold yuko makini zaidi na tayari ameanza kwa mchezaji Rifat Kasim, jezi nambari 10 amecheza madhambi tayari, mzaliwa Mbala akimchezea jezi nambari 4 ambaye ni Mustafa na ile ni foul. Mustafa cheza katikati, mchezo tayari lipo rudisha Chief Kiumbe, Mustafa tena Asensio levo katikati pale kumtafuta Andrew. Andrew anaingia kwenye box, anaukanda tayari, cheza vizuri ni story kama amemdanganya hivi, weka katikati Asensio tena, cheza Aman anacheza ndivyo sivyo best tena Chief Kiumbe amecheza mazambi best akimchezea Amani mchezaji wa timu ya Ghetto Boys na wameitwa tayari madaktari. Cheza katikati pale kumtafuta Mikalos, anaishi mzale Mikalos jaribu kumtafuta mzaliwa, lakini alikuwa amedelay kuingia kwenye box kwa ajili ya kuscore second goal. Amecheza tayari, lakini Mustafa anacheza ndivyo sivyo kwenye mahusiano madogo sana, mzaliwa Mbala cheza kwa Super de Winge, weka katikati Lobenga Shaban, toa Mustafa
Sinaingiaga huko na iko pale.
na tayari anacheza tena jezi 6 ambaye ni Best. Kutana na Chief Kiumbe, moja kati ya maukuta kweli kweli, anaondoa mchezaji Andre, amechezewa madhambi Mikalos na Eliud, imekuwa tayari ni foul ya kuelekea upande wa Combine ya nje.
TV waga izuiliwi.
Chief Kiumbe baba mzazi naoza wa Combine kwa siku ya leo anauweka chini, lakini amwachia pia mchezaji kuli huyu wa timu ya Manyuki kutoka Mashariki Kaskazini, timu ya Ghetto Boys, ni timu ya Ape Manyuki kumradhi, ameanza tayari Arnold kumtafuta jezi nambari 4 ambaye ni Eliud Mustafa kumradhi.
Sio yeye TV.
Mustafa anakutana na mzaliwa, amecheza ndivyo sivyo, tayari mzaliwa foul. Kabumbu si vita brother, kabumbu ni fair play. Kabumbu ni fair play. Anamwita Kibendera na Kibendera anamwita referee. Labda kuna maelekezo ambayo watajaribu kuyarekebisha pale kwa ajili ya kuhakikisha dakika 30 za kipindi cha lala salama zinaondoka kwa usalama zaidi kwa ajili ya kutoa burudani safi safi kweli kweli. Anaweka chini tayari mchezaji ambaye ni nani cheza katikati pale, kanda the wing kwa mzaliwa. Mzaliwa anacheza na Mikalos Super Maestro, weka katikati, jaribu kumtafuta Andre. Andre anaingia tayari. Cheza vizuri sana Arnold. Arnold ni golikipa mzuri sana huyu ambaye anataka bila papara yoyote. Arnold anaanza tayari kumtafuta Best. Best ambaye tayari tumemwona na perform kwenye ligi za hapa nyumbani. Cheza kule kumtafuta Filipo kwenye box. Benton Dieudonné anautoa nje na imekuwa ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Combine kutoka nje. Cheza vizuri sana Benton, lakini nafasi ya pili ya wazi wanashindwa Combine ya wakimbizi. Nafasi ya pili, nafasi ya kwanza alishindwa jezi nambari 7 Mbala mzaliwa, na nafasi ya pili anashindwa Monga Andre. Mali ya kurushwa kwa faida ya Combine kutoka nje. Justin anapokea mali kutoka kwa Nestor. Cheza Chief Kiumbe tayari, mali imezama nje, ni ya kurushwa kwa faida ya Combine kutoka nje. Cheza vizuri Aman, cheza Nestor. Justin anamwaga maji katikati. Dennis Super Maestro aka Chuma kweli kweli. Cheza tayari mzaliwa mzee wa spidi anaukanda tayari mzaliwa.
Mbele sasa. Mtoto mzuri. Wewe. Wow!
Vizuri sana Arnold. Mmoja kati ya kipa ambaye wako macho kweli kweli. Super 7 mzaliwa Mbala chenza kibanda kikubwa wote wawili chenye pembe Mbili ambazo ni kubwa kweli kweli. Kibendera kimepanda juu, anasema lipa kigezo nambari 10, umeiva miguu mitatu hivi, rudisha kabumbu nyuma brother, uzi hauhitajiki kwenye moja kati ya michezo ambayo ina burudani zaidi ulimwenguni. Rifat ambaye alichukua nafasi ya Magi ambaye anacheza katikati pale.
Ndio inge. Jiangalie peti.
Cheza vizuri Chief Kiumbe tena mali mizama nje na imekuwa tena ni ya kurushwa kwa Combine kutoka nje.
Sawa.
Fanya sabu tena.
Nani? Pogba kwa
Combine ya hapa nyumbani.
mzaliwa.
Toka jezi nambari 7 mzaliwa Mbala ametoka Novemba
Wakimbize hao peti. Wakimbize hao peti. Peti. Utakufa leo. Makero unazoea kula chips.
na nafasi yake inachukuliwa na Asende Echae Pogba.
Leo utakula njegere.
Pogba ameingia bana basore msafiri.
Huyu hapa wa namba 7. Ile wana nini? Baraka Mosa.
Cheza katikati vizuri sana Best.
Yule mwingine. Itakuwa ni wa Kongo.
Poteza mali ile.
Ni wa Kongo.
Justin na Kabumbu. Justin katikati ya uwanja.
Na
Asensio anatafuta mpira kwa tochi mchana kweupe.
yule
Cheza kwa Mustafa na uondoa jahazi. Chief Kiumbe jahazi.
wa Young Boys.
Level goal pale kumtafuta mzaliwa Mbala. Mzaliwa tayari anayo.
Hapo Tabora manapata.
Mzaliwa
Go! Pogba! Pogba!
ondoa vizuri Boni. Cheza katikati ya uwanja vizuri sana.
Ile mangenja mpira hapa Mzaliwa mimi ni mfupi.
Cheza nambari 6 Pace. Cheza kwa Justin. Cheza vizuri Aman.
Vipomba vinakuwa vipomba.
Cheza tayari Eliud. Cheza mzaliwa Mbala. Mikaos amerudi katikati. Pogba ameingia kwenye press. Cheza Super Dewinge, mchezaji wa zamani wa timu ya FC Barcelona.
Sasa.
Cheza na Mikaos, combination hii ya timu. Mikaos Samamba.
Sasa.
Cheza Mbaza Amani anaingia kwenye box Amani.
Sasa.
Kabumbu ilikuwa ina spidi kuliko mipango, si matumizi brother. Cheza Nestori.
Sasa toka Europa sasa hivi ni mrefu kuliko huko bwana.
Nestori anaweka katikati ya Andre Mbongala. Wakanda tayari kwa Asensio. Asensio kama anadanganya hivi. Cheza na Mikalos amefika kunako level kumtafuta mchezaji Super Dewinge.
Kujua.
Cheza katikati kumtafuta Chuma Dennis Ekela.
Hiyo kwa jiuliza kambini kweli tulikuja?
Ni baba mzazi nahodha huyu wa timu ya Ghetto Boys anacheza kabisa kwa timu ya Miracle Richard.
Hapana, hiyo iko sawa. Sasa
Cheza katikati ya uwanja pale kumtafuta Dewinge.
inapita hiyo. Kosa.
Dewinge
Ipo. Mpira uko ndani.
cheza katikati pale. Cheza Dewinge tena anachukua mali ile.
Sasa Dewinge finya kiato.
Dewinge anacheza ndivyo sivyo, ameonyesha juju wakati akikutana na jezi nambari 10 Rifat na ile ni foul.
Nini? Haona ubaya.
Jezi nambari 2 sasa ambaye ni nani?
Asineka. Watu timanda ana eta yule sio.
Ni Mageuzi.
Yo, hapana taoni tena.
Ni nani? Namba ziko tofauti na ilivyo huku.
Tata shitende.
Kwa ametoka Luis jezi nambari 2 ambaye namba zake hatuna.
Aye. Kwa miracle.
Cheza boli Ellington, ingia ingizo jipya.
Tunakuya kipa.
Kabumbu inatembea ile.
Alo, kama ameingia huyo.
Chezea shilingi kitu macho. Uwe makini zaidi usije ukabaki mikono mitupu. Cheza ndivyo sivyo. Cheza tayari ni story na mali imekuwa ni ya kurushwa tayari kwa faida ya timu ya Combine kutoka hapa nyumbani.
Ule ambaye kwa sasa kama mchapa kwanza mpira.
Amani kutoka Ghetto Boys.
Nani yule? Ule kama ndo mkuu mchapa kwanza balo.
Kabumbu ile. Amani rusha kwa Andre, Andre anapicha Amani, anaondoka nao Asensio kama anamdanganya hivi anagongwa chenga Alois ya pili ile kama anamdanganya hivi.
Shuti. Aone kama watu wanahangaika kwenye mbio. Ndio
Cheza Andre, cheza Amani, jaribu kumwaga maji katikati kule, hakuna mtu.
Aone kama watu wanahangaikaga, sio mnampatia mtu sabuni tu.
Chukua golikipa Arnold, Amani golikipa mzuri kwa kweli.
Kwani hapa anapewa zawadi gani? Kuna kombe pale, naona kikombe, maji, soda, Oni na biskuti.
Arnold cheza katikati. Cheza ndivyo sivyo, Chief Kiumbe
Na biskuti. Kuna kombe pale.
Kombe likuwa pale.
Ile pale, ile kule.
Sende Echa Popa cheza Mustafa anaondoa jahazi. Mikalos anajaribu ya mbali ile tafuta
Kama
inakuwa ni jaribio la kwanza kabisa kipindi cha lala salama kwenye upande wa Combine nyumbani.
Eh.
Kumbuka ni 1-0 kwa faida ya timu ya hapa nyumbani. Mimi ni Captain Vladimir Grosso Sango Empire on the fire, unaweza kaniita Lupa P Bashir wangu, sauti ya asali na maziwa. Cheza vizuri Aman Asensio, cheza ndivyo sivyo, ingizo jipya Justin ameenda nao nje, mali ya kurushwa kwa faida ya Combine kutoka nyumbani.
Sasa tena kama inacheza na Natamani mchezaji nani asipate mpira kupiga jaribu Ndo ile goli alifunga kuna nini toka goli bora ya nani?
Aman anatoka Justin tayari rudi nyuma,
Ya Champions ile alifunga kwa mimi wote tunapenda kujaga hivi wa mbox aka
rusha Amani kumtafuta Andre Nestori, mipango si matumizi, mali imezama nje tena, mali ni ya kurushwa kwa faida ya Combine ya nyumbani.
Lakini bana kana mtu kale kana tuhurumia kidogo.
Amani tena, Amani anarusha katikati kumtafuta Popa, tupa vibaya, tupa ndivyo sivyo na referee committee kwa macho kweli kweli, hataki kulala.
Alikuwa
Nestori jezi nambari 11 tayari
Aye, temi.
Ulie mra ulie semerera.
Hapana.
anaambiwa kwamba Ya anaambiwa rudi nyuma, kama utakanyaga mstari itakuwa si sheria tena. Ni story ya kama anamdanganya hivi, cheza nje.
Watampiga kweli.
Amekuja na jezi ya huyu ni mchezaji
Ya maana
Achukua tena Amani kutoka timu ya Ghetto Boys, rusha kwa Andrew Amani tena Andrew anamwekea tena Amani, anamwaga maji katikati, mipango si matumizi, amechukua lipo cheza vizuri kwa ingizo jipya, weka goli katikati, Chief Kiumbe gonga kifua cha dhahabu, Mekalos cheza katikati pale kumtafuta Mzaliwa Mbala kama anamdanganya hivi, cheza vizuri kumtafuta Pogba
Afadhali hivyo.
bana
Mnamjua
watoto sisi wanaweka katikati, cheza vizuri sana Aliot, cheza tena Andre, cheza tena ingizo jipya Mekalo. Moja kati ya nafasi ambazo mashabiki walikuwa wanaona goli kwa asilimia 98 ya goli. Sisi kupiga kabumbu ni moja kati ya macho ya moja kati ya wachezaji ambao ni hatari sana kwenye nyavu brother Mikalos, mfungaji mara mbili ligi za hapa nyumbani, tena zote zikiwa mfululizo. Moja kati ya wachezaji hatari sana Mikalos Samamba ni moja kati ya wachezaji ambao wana mashabiki, wana brandi wakiwa on the pitch.
Yule kipa yule kipa kwa hiyo Babilombe hiyo hapo
Alicheza vizuri Arnold, clean sheet ya tatu ile anacheza. Kabumbu ilikuwa imewekwa kubaya, lakini alimwambia mimi ni Arnold, ulipata goli la penalty. I don't want again to go see the second goal.
Basi wana nani kwa sababu
Cheza Asensio tena katikati.
wewe ile wewe sitakupatia dada yangu tunaisha.
Anautoa tena Nestori. Anakutana na Dewinge, moja kati ya mabeki ambao the brain is working 100%.
Pale ndugu yangu.
Lakini amecheza ndivyo sivyo.
Ah, wote hapa kama vile
Imekuwa ni foul. Na jezi nambari 4 Mustafa anaweka mali katikati kule Dewinge nawekea msosi, ipo nje,
Twende winge, achana nayo. Hamna mchezaji hapa. Yule kiato huyo ajigonge hata kwenye hicho kinani kimti. Mademu zake watamchukua wote.
mali ipo nje na ni goal kick ya kwanza na golikipa Richard anasema kwamba si goal kick, ni mali ya kurushwa kwa faida ya Combine kutoka Nyarugusu. Hao ni wenyeji hawa, wenyeji wa uwanja ambao unatumiwa na timu za Jiashe Bilombe, lakini pia timu ya D1 na timu ya Makombora ambao ni Misila Rive, lakini pia timu ya Radi Balo, timu nne ambazo zinacheza ligi ya shirikisho zote zinamiliki uwanja huu.
Kosa refa.
Cheza Lifa na uondoa tena Best, cheza tena Lifa, Lifa tena ucheza, nacheza vizuri Mboni, cheza vizuri Dennis Ekela, Dewinge tena, Dewinge anauinua juu tena, hatari kwenye lango la timu hii ya Combine kutoka nje. Pogba cheza tayari Mustafa, maji yalikuwa yamejaa tayari, cheza ndivyo sivyo, mzaliwa Lifat anautoa nje na kabumbu ile, moja kati ya wachezaji wenye vurugu zaidi Mustafa, weka kubaya brother, mali imezama nje na imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Combine kutoka nyumbani.
Kabina hawa.
Amani anarusha kutafuta Asensio, lakini anaambiwa Amani umerushia kabumbu uwanjani, lakini mstari umepinda brother, inakuwa ni vigumu sana kwa sahihi wakati unapocheza mpira. Foul. Nestori anaweka pembeni pale, Amani anaucheza vizuri kwa Asensio, Asensio cheza vizuri kwa Amani, relax football, Mikalos poteza mali ile, best cheza kwa kigizo jipya, kigizo jipya na relax, cheza kumtafuta Filipo hatari kwenye lango la Combine ya Nyarugusu. Richard anao mwambia brother, mimi sijasimama kama chupa, nimesimama kama golikipa. Cheza Richard. Mustafa anakutana na Pogba, Nestori Andre ondoka na mali ile. Mustafa tayari, moja kati ya mabeki ambao ni watata kweli kweli, amecheza mazambi mchezaji Andre na imekuwa ni foul.
Wanataka pigana. Unaona eh?
Ni foul ile ya kuelekea upande wa Combine ya hapa nyumbani.
Nani?
Yes, amecheza ndivyo sivyo tena. Mchezaji Chief Kiumbe, na imekuwa ni faulu ya kuelekea upande wa Combine ya hapa nyumbani. Kumbuka tutacheza kipindi cha lala salama ambacho Combine kutoka nje ipo nyuma, na lazima tucheze kwa kujituma brother. Kuna zawadi maalum kwa ajili ya man of the match Richard. Filipo amecheza madhambi kumchezea Richard. Waliwahi kucheza pamoja hawa wawili, golikipa Richard na mshambuliaji Filipo wakiwa wote kwenye timu ya Miracle Football Club. Mali imezama nje. Kuna kamati ambayo inautazama mchezo vizuri na itahusika kwa ajili ya uchaguzi wa nani alikuwa mchezaji bora wa mchezo, man of the match kwenye lugha ya Kimombo, lugha ya shule ile, ukoloni zaidi wa wazungu. Cheza vizuri sana The Wing na mali ile, cheza vizuri katikati kwa Asensio. Asensio cheza kwa Andre. Andre anajitahidi kupiga shuti nje. Nilikuwa sijamaliza kusema mchezo huu ambao ni wa fainali na mshindi atakuwa na zawadi yake. Pia kuna kamati maalum kwa ajili ya kutazama mchezo vizuri na kuhakikisha kunakuwa man of the match, na ambaye atakuwa mchezaji bora wa mchezo huu atakuwa na zawadi yake tofauti kweli kweli na zawadi ambazo timu itapewa. Kwa hiyo kila mtu acheze kwa viwango ambavyo ni vya kisasa zaidi, kama ni kukaba kaba mpaka kivuli, lakini pia kama ni kucheza hakikisha unawapa burudani mashabiki. Chief Kiumbe, cheza man, cheza vizuri. Nestori Filipo anaondoka na mali. Filipo bado na kabumbwi, cheza katikati kwa Justin. Justin anamwekea tena Filipo. Filipo anaondoka na mali ile, hatari kwenye lango la Combine ya nyumbani. Filipo cheza katikati pale, Mikalos anakataa tayari na anacheza na Andre Munga. Munga Andre relax kweli kweli, level 2, moja kati ya pesi bidia kweli. The Wing anacheza moja kwa Dennis Chuma Ekela, Ekela kweli kweli. Dennis Ekela na relax na kabumbu anasema cha leo weka katikati pale kumtafuta jezi nambari 8. Amepoteza mali ile Asensio Rifat. Ondoa mali Mboni. Dennis Ekela tena. Cheza katikati pale, cheza ndivyo sivyo beste Andre. Levo katikati kumtafuta Amani. Jezi nambari 12 Amani. Cheza katikati pale kumtafuta Mzaliwa Mbagala. Ameigusa kabumbu, ile ni handball na ni free kick ya kuelekea upande wa Combine kutoka nje. Rifat kutoka Combine ya nje ambaye ni Kasim unaona itakuwa ni free kick. Anasimama Mikalos kwenye free kick, anasimama pia jezi nambari 9 ambaye ni Popa Asende Echa, anasimama Chief Kiumbe, lakini pia anasimama Asensio. Nani kumwachia nani kwenye free kick? Ni nafasi nzuri kwa Mikalos moja kati ya mpigaji free kick mzuri sana, mpigaji pena mzuri, lakini tena nyuso zenye uroho sana wa goli.
Umekipigaje pale?
Tujue kati ya Asensio na Mikalos atapiga nani?
Mikala anapiga ile mpira.
Mikalos cheza ukuta wa kuzuia kabumbu umefanikiwa. 100% na mali imezama nje, imekuwa hatari ya kurushwa kwa faida ya Combine kutoka nyumbani. Chief Kiumbe cheza katikati, rusha katikati pale, anacheza tayari Rifat, mali imezama nje tena na imekuwa ya kurusha kwa faida ya Combine kutoka Nyarugusu.
Ngape isa vile sema. Nyima ndetu. Nyima ndetu urugo. Kwanza ndapo.
Kiumbe anasema niachie, ni kabumbu ya pembeni, lazima anairusha mimi. Kashindi huyu Tewingi rusha kwa Mikalos. Mikalos anaficha mali, jaribu kucheza best, anafanya block, cheza Rifat, mali ya kurushwa kwa faida ya Combine kutoka nyumbani.
Ndio mtangazaji mboni, penalty. Mimi na penalty. Ihe. Bacheze mpira wafunge goli. Ya.
Mikalos tena anamwambia The Wing njoo urushe. Hawa ni wachezaji wawili ambao wote wametoka kwenye timu ya Alliance, timu ambayo inamilikiwa na kocha Ekwabindi Fabregas Chimanga, unaweza ukamwita Chimanga. Rusha katikati pale, cheza Nestori Mikalos tena, level the wing katikati, Richard cheza vizuri sana Arnold. Arnold cheza vizuri, cheza the wing, anakataa tena mchezaji Mboni, cheza Katikati pale Dennis Ekela, Chief Kiumbe, cheza kwa Benton. Benton anacheza kumtafuta Amani. Amani anamiliki kabumbu ile. Cheza vizuri katikati kwa Asensio. Asensio anamwekea Andre, lakini mawasiliano yamekuwa ni madogo sana kati ya network za Airtel na Vodacom. Moja inasema hakuna mtandao na mali imetoka nje, imekuwa ni ya kuanzishwa na golikipa Arnold. Arnold anacheza kwa Nestori, jaribu kucheza Pogba, anaokataa. Mali imezama nje na ni ya kurushwa kwa faida ya Combine kutoka nje. Andrew picha mali ile vizuri, cheza kwa Amani. Amani anaondoa mashambulizi, Pogba anajaribu kuingia kwenye box.
Hapa na hapa kunaga uwanja hapa.
Mali imekuwa yenye spidi zaidi. Golikipa Arnold ambaye ni golikipa mzuri kweli kweli, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana percent kubwa sana kwenye mechi hii.
Uwanja hapa.
Ni takwimu ambazo Captain Elinga Grosso Lopa Bashir wangu ameona tayari. Ni golikipa kama magolikipa wa Coastal Union wakina Ley Matampi au wakina Jingwi Dihara ndio wanaweza kuzipata kwenye mchezo mmoja clean sheet nyingi sana kama hizo. Benson chukua mali ile, ukuta wa dhahabu. Justin jaribu kupenyeza na kabumbu ile, weka katikati kumtafuta Best. Best ana level katikati, cheza Filipo anacheza ndivyo sivyo, Dennis Ekela, free kick. Ile ni free kick kabisa, mita takriban 28 hivi kuelekea lango la Combine ya hapa nyumbani. Dennis Ekela alimchezea madhambi kwenye ligi za hapa nyumbani. Ni Filipo, mchezaji wa zamani wa timu ya Miracle Football Club. Lakini pia Combine toka nje wanafanya sabu tena, anaingia mchezaji ambaye hana namba, jezi bila namba brother, hatujui ni nani. Anatoa jezi nambari 6 ambaye ni Best, mmoja kati ya wachezaji ambao wamepiga kabumbu biriani. Filipo anaweka Richard ni yule yule alikuwa wengi wa Combine, lakini ukiangalia the way alivyocheza kabumbu ile anaonyesha ubora zaidi. Ameingia Bakari Lucha kuchukua nafasi ya Best. Mchezaji Bakari huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao tunawaona akiwa kwenye shirika zetu hapa nyumbani. Animali ya kurushwa si handball. Chukua Amani. Amani achukua kabumbu, arusha katikati kumtafuta Asensio. Baba mzazi anafanikiwa, lakini amecheza ndivyo sivyo. Jezi nambari 2 na inakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa Combine ya nje. Chief Kiumbe anasema mimi ni password ya 14 na leo hajavaa jezi nambari 14, itakuwa haipo kwenye jezi zile. Ni moja kati ya mzee wa mafuu, unaweza kumuita mzee wa mafuu, moja kati ya viungo punda kweli kweli, mzee wa Fred huyu Chief Kiumbe. Level boli katikati kule, hakuna mtu, mawasiliano yameenda ndivyo sivyo tena, na kabumbu itakuwa ni goal kick. Mafaulu ya mapema imewaponza Combine kutoka nje. Mustafa cheza kwa Eliud. Eliud anacheza katikati pale kwa Bakari, jaribu kucheza katikati.
Ingawa penalty.
Justin Maodha kutana na Chief Kiumbe. Justin amefanikiwa, weka boli kule kumtafuta jezi nambari 2, ameficha mali ile, mwaga maji katikati kwa Filipo, ipo nje, cheza the winge, mali ya kurushwa kwa faida ya timu kutoka nje.
Boni toka.
Wanafanya sabu tena, Combine kutoka nje, kaenda mitini jamaa. Mali ya kurushwa kwa faida ya Combine kutoka nje, rusha katikati kule, cheza Dennis, cheza Luka, cheza vizuri Amani.
Kwa Andrew. Andrew anajaribu kumiliki mali ile, funga ndivyo sivyo, Bakari na ni free kick. Kumbuka tunacheza tayari dakika za nyongeza hizi. Kwenye dakika za lala salama kwa ajili ya kukamilisha dakika 60 za mchezo huu. Si tukimbani dakika 60 za mchezo. Aggregate ikiwa tayari ni level 1-1. Goli la mapema la Mekalos, lakini goli la mwishoni kabisa la kusawazisha limewekwa nyavuni na jezi nambari 11 halfback wa kushoto ambaye ameonekana kukaba mpaka na kivuli kweli kweli. Nestori huyu amesimama Pogba, lakini pia Chief Kiumbe. Chief inagonga mwamba ile kwenye engo kweli kweli, roundabout pale. Tukiwa tunacheza dakika 160 ambazo zimebaki, tuangalie nani atakuwa mshindi.
Wako serious neno kutoa wachezaji.
Mustafa cheza
Neno serious kutoa. Hawana wachezaji wako.
Dennis Ekela
Hawana, kulikuwa Pogba tu mwenyewe.
Nyumbani mwangu tu ambaye ni Lipo cheza ndivyo sivyo, mali ya kutoka ya Kombaini hapa nyumbani. Dennis Ekela kwa kabumbu ile rusha kwa Mekalos na penyeza katikati pale kumtafuta Pogba. Mustafa tayari na Pogba amegonga kisigino, bado kabumbu inaishi. Acheza ndivyo sivyo Pogba, na itakuwa ni foul. Hizi zote mbili Ekela Eliud zimeenda kwa bao moja moja kati ya Kombaini hapa nyumbani, lakini pia Kombaini kutoka nje ya kambi 1-1, na tutaenda moja kwa moja. Mashabiki msiingie uwanjani, tutaingia moja kwa moja kwenye hatua ya penalty. Leo lazima mshindi apatikane kati ya Kombaini zote mbili hizi. Mashabiki tafadhali.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.